Niwapongeze wananchi wa Trans Nzoia na niwashukuru. Najua nafasi hii ya leo ni nafasi ya askofu wetu, lakini hata na hivyo, kwa sababu nimefika hapa Trans Nzoia, wacha nichukue nafasi hii ya huyu ndugu askofu kuwashukuru wananchi wa Trans Nzoia. Tulikuja hapa kuomba kura zenu, mkatupatia, mkatuongezea maombi, tukawa na imani yenu. Nasema asante sana. Narudia kusema asante sana. Kwa niaba sisi wote tuliochaguliwa, ma MCAs, wabunge, ma senators, governors, sisi wote tuliopata baraka ya uongozi kupitia kwa kura zenu, tunawashukuru sana, na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba sote tuliopata nafasi hiyo ya kuwa viongozi awamu hii, tutaungana, tutashirikiana, tutafanya kazi pamoja bila ya kujali mipaka ya chama ama sehemu, ili tuweze kunufaisha wananchi wote wa taifa letu la Kenya. Nataka niwahakikishie ya kwamba tutawafanyia kazi kila Mkenya, wale waliotupigia kura, wale hawakutupigia kura, wako na haki, kwa sababu taifa la Kenya ni taifa moja, na demokrasia inaturuhusu kila mtu aamue vile anavyopenda. Kwa hivyo MCAs wetu, wabunge wetu, governors wetu, pamoja na mimi, tusiweke mipaka ya nani alipiga kura wapi. Sote tuwafanyie wananchi wote katika wards zetu, katika constituencies zetu, katika counties zetu, na mimi katika taifa la Kenya, tuwatumikie bila ya mipaka yoyote. Mimi vile vile nataka, pengine nitaomba msamaha kidogo kwa ndugu yangu George Natembeya. Nafikiri alisema kidogo kwa kirefu, lakini makosa si yake, makosa ni yangu, kwa sababu anaona mimi nimechelewa kidogo, akasema huyu jamaa amefika hapa leo, hata kama ni kanisa, wacha nimwagie maneno aende akifikiria. So makosa si ya huyu muungwana, ako na pressure ya wananchi na hataki arudi nyumbani aambiwe, sasa wewe ulipata nafasi na ule jamaa alikuwa pale ukamwacha akaenda. So my good brother Natembeya na viongozi wote wa Trans Nzoia, mimi najua tumekubaliana ya kwamba tutakutana, na I want to give you my assurance we are going to meet shortly, ili hiyo maneno yote mmesema niwaeleze vile tutaenda mbele pamoja. Barabara zile mnataka zijengwe nyingi, mimi ndio nilikuja kuzianzisha, lakini tukapata matatizo kidogo hapo mbele, mambo ya maji, mambo ya title deeds za mashamba yenu, ardhi ya kupanua mji wenu wa Kitale, mko na matatizo tayari. Nishakubali ya kwamba ile prison iko hapa town tutahamisha, muweze kupata mahali ya kupanua mji wenu wa Kitale.